Mtoto wa miaka 10 amelawitiwa na wenzake wawili wa miaka 11 na 12 kwa mtungo, vitendo ambavyo vimetajwa kukithiri katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara kila kukicha. Baadhi ya wananchi katika wilaya ya Kiteto mkoani hapa wameelezea kwa masikitiko makubwa tukio hili, huku viongozi wa dini wakiwasisitiza wazazi na walezi kuwa karibu zaidi na watoto wao na kuwalea katika malezi bora. Kwingineko, mkuu wa dawati la polisi katika wilaya ya Kiteto mkoani hapa ameweza kuelezea jitihada za dawati hilo katika kukabiliana na vitendo hivyo. Hii ni Global TV kutoka hapa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara.
Mambo ya watu wazima nafikiri unajua. Watoto wanaiga, na kingine kulala na watoto. Unakuta mtu ana chumba kimoja, chumba na sebule, analala na watoto. Anaendelea kufanya mambo yake, unakuta watoto wanaangalia. Baadaye mtoto anakuja anaanza kujaribu kwa mwingine.
Wazazi wameshindwa kukaa na watoto kwa muda mrefu. Watoto wanaachwa wenyewe. Kwa hiyo inafika mahali wanakuwa na tabia za kuiga au za kurisi. Kwa hiyo swala la ulawiti linakuwa ni kubwa mno kwa sababu watoto wanaachwa muda mrefu bila kuwa na wazazi wao.
Viongozi wa dini kurudi nyuma na kutoa elimu hasa kwenye taasisi zetu za dini kwamba dunia inaharibika, kizazi kinapotea. Kwa hiyo kazi kubwa ni kutoa elimu kwa viongozi wa mila na desturi, kwa wazee wengine mbalimbali na hasa viongozi wetu wa imani.
Lazima wanawabaka watoto, lakini kwa upande wa ulawiti hivyo vitendo pia watoto wanawalawiti watoto wenzao. Lakini vile vile hata ubakaji pia wapo ambao pia chini ya umri wa miaka 18 anaweza kumbaka binti ambaye pia ni mtoto. Jitihada pia ni endelevu, tumekuwa tukitoa elimu kuzuia hayo makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto, na kama tunavyojua elimu ni endelevu, kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa upande wa wananchi na jamii kwa ujumla, jinsi ya upande mfano wa wanafunzi, jinsi gani wanaweza kujiepusha na vitendo hivyo, wasiingie moja kwa moja kwenye vitendo vya ukatili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.